Na mtazamaji wa Nashon TV, habari za wakati huu, ni matumaini yangu kwamba ni buheri wa afya kabisa na uko poa. Mambo yanaenda vizuri inshallah, Mungu anasaidia. Leo bana tuko kujia kukuletea habari kubwa kabisa ya kimichezo ambayo inahusisha klabu ya Simba Sports Club. And of course tunaelewa kwamba Awesu Ali Awesu na Kagoma walisajiliwa kutoka klabu mbalimbali, ambapo Awesu alitoka KMC na Kagoma alitoka Singida Big Stars, lakini kumekuwa na contradiction kutokuonekana viwanjani kwenye ligi, kwenye mechi. Awali iliripotiwa kwamba Kagoma ana majeraha, lakini tuliona siku ya Ngao ya Jamii alikuwa na wenzake akipasha uwanjani, na Awesu hatukuwa na taarifa yoyote ile ambayo inamhusu kwa sababu alikuwa ni mzima kabisa, na Simba Day pia alicheza. Aliyekuwa na majeraha ni Kagoma tu ambaye pia kwenye Simba Day hakuwepo. Lakini sasa sisi Nashon TV hapa kwa ajili ya kukuletea wewe habari kubwa kabisa, tumekuja na uthibitisho kwamba nini kinaendelea kati ya hawa wawili na hii klabu yao ya Simba. Awali Kagoma alichukua mkataba na Young Africa kutokea Singida Big Stars, ambapo alisaini mkataba wa awali kwamba ataitumikia klabu ya Young Africa msimu wa 2024-2025, ambapo tunaelewa kwamba Kagoma alisaini walichukua milioni 30 kama ada ya usajili ya kumtoa pale Singida Big Stars na kumleta Young Africa, ambapo Young Africa alipewa milioni 30 kwenye klabu yake. Lakini sasa ikaja ofa kubwa ambayo ilikuwa inamhusisha huyu Kagoma, lakini Singida Big Stars wakaripoti kwamba walitumia email kwamba Young Africa kwamba huyu Kagoma anatakiwa na timu ya APR ambayo inatokea Rwanda, lakini ikawa tofauti. Kagoma akawa ametambulishwa Simba. Lakini sasa kuna swala la ITC ambalo tayari linaleta mgogoro, yani ITC ni uhamisho wa mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Sasa Young Africa wanahitaji ITC ili kukamilisha usajili wake, lakini pamoja na kwamba Young Africa ITC inawahusu wao, lakini Kagoma yuko wapi? Yuko Simba Sports Club, ambapo Simba Sports Club ndo walivunja mkataba wa Kagoma kwenda Yanga na kuja Simba. Sasa ITC mwenye umiliki ni Singida Big Stars mpaka sasa hivi, lakini kubwa sasa inayotakiwa ni kwamba ITC itoke Singida Big Stars ije kwa nani? Ije kwa Simba Sports Club, ambapo sasa Singida jana wamefikia maamuzi kwamba wao watatoa ITC kwenda kwa Young Africa. Kwa hiyo Young Africa ndo wamalizane na Kagoma, kwamba Kagoma atawalipa fidia, maana wanadai fidia ya kuvunja mkataba wao. Kwa hiyo wanatakiwa Yanga wamalizane na Kagoma ili Kagoma apate ITC ya kuja wapi? Ya kuja Simba Sports Club. Na hivyo hivyo kwa Awesu Ali Awesu naye pia bado na contradiction na KMC, kwa sababu pamoja na kwamba kwenye mkataba kulikuwa na kipengele cha kuvunja mkataba kwamba ikitokea amepata timu nyingine kubwa kuliko hiyo au amepata ofa nyingine au ameamua kuvunja mkataba, inatakiwa alipe milioni 50. Na Awesu alifanya hivyo, alipa milioni 50, lakini KMC imeonyesha kuto kumwachia kwa sababu wanazozijua wao. Lakini kesi yao sasa inakuja kusikilizwa siku ya leo, ambapo leo ni tarehe 11 watasikilizwa hiyo kesi yao Kagoma na Awesu, na kama ikishindikana basi Kagoma itabidi arudi Yanga na Awesu Ali Awesu arudi kilabuni kwake KMC watapofika kwamba wameshindwa kwenye hizi kesi zao Kagoma na Ali Awesu Ali. Ila ikitokea kwamba wamemalizana vizuri, kesho tutamuona Awesu kwenye dimba, na kesho hiyo hiyo tunaweza tukamuona Kagoma kwenye dimba akichuana na Coastal Union kwenye nafasi ya tatu ya mshindi wa Ngao ya Jamii, ambapo tunajua juzi kulikuwa na mechi ya Simba na Yanga, na pia mapema kabisa kulikuwa na mchezo wa Azam na Coastal Union, ambapo Coastal Union alichapa magoli 5-2, ambapo magoli hayo yalifungwa na wachezaji wa Azam mbalimbali, akifungua Jibril Sila, aliwafunga Faisali, Joel Blanco, Meza na huyu jamaa aliyetoka Mashujaa pia alizama kambani. Lakini habari kubwa kabisa ya leo tulikuwa tumekuletea ni usajili wa Simba bado unaendelea. Kwa hiyo Mo ameamua kuingia sokoni tena kutafuta mshambuliaji mwingine kutokana na kwamba Fred Michael amekuwa hana mwendelezo mzuri na imeonekana Steven Jose Mukwala ndo amekuwa ni first choice ya Fadlu Davids, ambapo sasa anakosa upinzani au anakosa kumsaidia katika nafasi ya ushambuliaji. Tumeona siku ile ya Simba wamecheza vizuri na Young Africa, lakini kilichokuwa kina washusha Simba ni kukosa mmaliziaji mzuri, pamoja na kwamba Mukwala yuko pale, lakini anatakiwa kupata usaidizi kutoka kwa mwenzake. Basi leo tulikuwa tumekuletea hayo tu, na mimi ni Nashon TZ kutoka hapa Nashon TV. Nipende tu kukutakia wakati mwema, na wewe ambaye huja subscribe, huja like, huja comment, hebu fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Wewe ni mmoja wa watu muhimu sana kwetu. Kwa hiyo ni kusihi subscribe, share, comment na wenzako pia waweze kupata taarifa kama wewe unavyozipata. Mimi sina la ziada, tukutane tena hapo baadaye.